Aha, good evening. Welcome to Kishazi TV and my name is Steven Wanjala. Welcome to the Survivor Series every Monday from 4 p.m. to 5 p.m. But we are sorry today tumeanza late sana, tumeanza around ikiwa ni 5 5:48, si ndio? Lakini it's gonna be lit, it's gonna be hot. On today on the Survivor Series we have our only guest, our only host, our only journalist ambaye ataweza kutuambia jina yake ni nani, na obvious umemwona pale kwa Kishazi TV akifanya show mbalimbali, si ndio? So today is gonna tell us her story and amepitia nini kwa maisha mpaka amekuwa the survivor, si ndio? And sit back, relax, it's gonna be smoking. It's about to go down, si ndio? Twende kazi. Okay. Alright, ni aje?
Niko poa sana. Yeah.
Aha, hapa hivi tuanze na majina, unatoka wapi, alafu tukisonga, si ndio?
Okay, for the most of the people wananijua kama Talia Yego. I have been working in Kishazi TV last year, but this year sijakuwa. Nimekuwa the guest, nimekuanga guest, not the guest, the host in Survivor Series, but due to unavoidable circumstances, ilibidi nikaenda home. It's okay. As I have told you earlier, my name is Talia Yego. I'm coming from Baringo County at a town called Kabarnet Town. Yeah.
So, in simple words, who is Talia Yego?
Talia Yego ni msichana amelelewa katika familia, let me say, siwezi sema humble ama prominent family. Nimelelewa tu kwa ile familia katikati, si unaelewa nikisema katikati? Yeah, kuna kupata na kukosa. I just understand. Yeah, I've grown in a family of five, being the second born in the family. Yeah.
So, Talia Yego alisoma wapi? Primary alisoma wapi? Safari yake ya masomo ilianza aje? High school ukaenda aje? Kama mpaka sasa hivi ako campus. Na ni which campus, eh? Aha, twende kazi.
Okay, Talia Yego alienda a certain primary school called St. Teresa Kapkut Primary School. After that I joined again, nikajoin Kapkut, St. Teresa Kapkut Primary until class 8. After that siwezi sema niliscore poa, niliscore vibaya juu during that time nilikuwa na 296 and I went to Kasisit Girls High School. My high school journey was not that easy. Yeah. Unaona maisha yangu iko na positive impact na negative. Wacha nianze na positive. Nikiwa pale high school, tukiwa form 1 nilijoin, by the way, si kujoin ile normal juu I joined like 2 weeks after watu walisha join. Na ilikuwa financial health issues. So venye nilijoin hivyo nilifika like imagine Kishazi Friday jioni, and that Friday tulikuwa tunakalia exam. Yeah, so nilifanya poa by then, niliscore B plus na nilifikanga hiyo jioni nikafanya exam Friday evening, Saturday evening, Monday. How is this God? Imagine without knowing introduction of something na unakuja una lead kwa class. Unaona it's something miraculous. Okay, hapo tukamalizana na form 1, form 2 nikaenda. Maisha ilikuwa tu mzuri. Form 3 God alikuwa anafanya na prosper by the way. Nilikuwa na improve form 1, form 2. As we go nilikuwa na improve. Form 3 sasa ndio nilionanga nyota yangu by the way. When I joined form 3 walikuwa wameni-clarify kama the best news anchor of law classes. So during that time we have a certain organization in Kenya called Kishazi, called, what do we call, Afric Nasa Production. So that it's sijui nitaita media ama nitaita nini, because walikujanga shule and they was just identifying those people who are talented. So during that time si mimi walikuwa wameni-clarify kama the best news anchor. So we were to compete between low class and upper class, in which it is form 4. Sasa kulikuwa na dem fulani alikuwa form 4 that time. So tulikuwa to compete na yeye ndio mwenye atakuwa the best achukuliwe. Juu ilikuwa like tulikuwa almost close school, so hiyo holiday ungeenda wapi? Ungeenda huko kwa hiyo organization yenye inaitwa Afric Nasa Production. So competition ilianza. I and a certain girl called Eugenia tukaenda kwa podium tukaripot. So mi sikujua results ilitokea aje, but I was specified as the winner. Hapo na nilikulanga vizuri, sio mbaya. So after that tukaenda jiji, ilikuwa tuende Nairobi.
Nairobi.
Yeah, tulienda Nairobi, tulikuwa tumeawardiwa tuende Nairobi. I as a news anchor nikaenda tukakaa like Ilikuwa like one week huko. So tulienda Kitengela Nairobi, tukakaa like hiyo one week. Hiyo one week tulikuwa naitwaje, tunakutana na actors kama kina Inspector Mwala, kina Lulu Hassan, hawa ndio watu wanatu inspire na wakitufanya nini, wakitufunza juu pia tungefaa tukuwe na competition juu most of the people from different counties in Kenya walikuwa na kama hapo Kitengela, tunakutana and then tuna compete, award inaendelea hivyo. So tulicompete tena, who is this God, nikakuwa position 2, kaawardiwa kwenda Mombasa. Si kurudi home, tulienda Mombasa hiyo siku jioni. So that evening tukaendanga Mombasa, tukaspend huko Mombasa, tulikaa like 2 weeks. Hey, we enjoy it by the way, juu kuna vitu mingi hatukuwa tumeona. Nani alishaijua kuwa mtu anaweza kaa peke yake room, unaona kuna soda kwa meza, kuna simu, ukisikia anything you just order what you want.
Hatari.
Hatari sana kwa usalama, so I enjoy.
Yeah.
Nilienjoy. So after hapo competition ilikuwa inaendelea. Ilikuwa inaendelea sasa ni kama tulikuwa regionals. Hapo naye kuwa mbaya. Nilitupwa position 3, but we thank God. Tulikuwa tumeawardiwa tuende India, na ilikuwa India na Ethiopia. So our producer akasema tutaenda one country. So kwenda that one country ilikuwa like to contribute pia sisi nini kitu kidogo. Financial tulikuwa tunaingia form 4. Haikukuwa vizuri. So my mama akaniambia unaweza acha tu alafu ung'ang'ane, ukimaliza form 4 utaenda campus uende ufanye nini? Uende expand that knowledge of journalism. Nikamwambia it's just okay, I understand the situation. Form 4 nikamaliza, I scored a B and nikaitiwa huku Rongo University sasa.
Now this is life, yeah?
Yeah.
So what about kwa wale ambao walipita wakasema wanapelekwa, ulisema maybe India ama wapi? Umesema ni maybe India ama wapi?
India ama Ethiopia.
Yeah, India ama Ethiopia. So wale ambao waliweza kuenda, je, walienda ama shule haikuweza kufulfill that?
Walienda.
Walienda?
Kwanza kuna modelist from my school alienda country inaitwa Turkey. Yeah.
Hatari. And now tuko hapa sasa Rongo University. So how ukaingia first year, kukaenda aje? How was the first campus life, the first impression that watu walikuwa wanasema kwamba I want to go to university, nipite high school niende university. So how was that impression, first impression that umekuja campus na your first time in campus? Give us your insights.
Tukirudi hapo nyuma kwanza, unaona venye I receive my results.
Yeah.
So kuna that misconception, mi najua most of you our family wanaaminingi hivyo. Something called media, hakunanga mtu anaamini. They say that there is no job opportunity.
Yeah.
Parents wanakataa, wanasema kama si education. Most of them they rely on education, something like nursing, wanakubalingi that iko na what job employment. So tukabishana bishana hivyo, my dad akatry kuniconvince my mom, but mi nili continue standing, nikawaambia I will just do what journalism. So nikawauliza sasa, if you will just tell me that hamtaki nifanye journalism, ni nyinyi mnaenda kusoma ama ni mimi?
Yeah.
So ikabidi wakakubali, but the village and relative knows that mi na pursue education huku Rongo University.
So umesema the whole village inajua unafanya education.
The whole.
Aha.
Na sitawahi fanya mistake nipige simu bahati mbaya niseme nafanya journalism juu itakuwa hatari.
So your parents wanajua unafanya media ama journal ama like education?
My parents know, wanajua nafanya journalism.
Aha.
Yeah.
Oh, so ni only the villagers that know that you don't do media.
Yeah.
Aha. Let's continue.
Okay. Mi nilifurahi by the way, but ashakum si matu, sikuwa nataka nikuje Rongo.
Aha. Uko unataka kuja Rongo?
Yeah, I was not expecting to come to Rongo University.
Yeah, why?
Yeah.
Kwani why, how is Rongo? How is Rongo?
Sikukuwa najua by the way hata Rongo ni ile niliitiwa tu nikakuja nikadiscover kuna university inaitwa Rongo.
Yeah. Yeah.
Yeah, I was expecting to go mahali kama jiji. Lakini ilikuwa tu jinga mingi, sijui nimekuja kuona kuwa masomo tu ni ile ile.
Aha.
Yeah.
Okay. So now tuko Rongo University, umeingia first year, si ndio? Ukaingia like tumeingia sasa 2025 imeisha. Now tumeingia 2026. Now we come to the topic, the Survivor Series. What's that thing that makes you to be the survivor, eh? Aha.
During that time, wacha nianzie venye nilijoin.
Aha.
When I joined Rongo University, for the first 2 weeks, Nilianza kukuwa na, what do we call? Nilianza kukuwa na infection ya tumbo. But niliitwaje, niliignore like it was maybe tu ni kitu ya kawaida. Sikujua kumbe hiyo kitu ingeenda kutengeneza what, kitu ingine ndani. Mi nikaendelea, tulikuwa tunapiga shughuli Kishazi nakuja naumia, but nilikuwa nafinyilia ndani.
Ah, huko unasema?
Ah, ah, ilikuwa tu kiundani.
Aha. Yeah.
This is comrade, hakuna vitu ndogo ndogo naye unafinyilia. Nikakaa during that strike, venye lecturers walikuwa wameenda strike, ilikuwa imepersist for long, so I didn't think kama tungerudi hivyo immediate.
Yeah.
And kulikuwa na hiyo rumors maybe inaweza kuwa next year, classes tunaweza resume next year. So my dad told me that unaweza kuja tu nyumbani kuliko ukiwaste time huko shuleni hakuna nini kitu mnafanya.
So yeah, kujua kwamba you are suffering from something.
So
Ama alijua?
hata hiyo nikienda home Kishazi, I was just okay.
Yeah.
We were with kina Clinton, tulikuwa tunafanya hata video jioni before asubuhi yake niende home. So venye nilienda home nikafika kwanza Eldoret. Nilifikanga usiku. Sister yangu juu anasoma ako university pale akaniambia tufanye nini, lala tu huku ndio kesho utaenda wapi, home huko. Nikamwambia sawa. So venye nilienda nikalala huko, asubuhi yake niliamka kama macho zangu zilikuwa zimefura. Sasa nikasema maybe ni climate juu huko inafanya nini, huko ni baridi sana. By the way venye nilifikanga huko akaniambia classes zina resume on Monday, unafaa kufanya nini, kurudi. Sasa nikasema sasa siwezi rudi hivyo na hata sijafika nyumbani nisalimie my siblings. So nikabidi nikasema wacha nifike tu nyumbani Friday, Saturday niende tu nirudi Sunday jioni wapi shule. Kufika nyumbani nikafika kama naumwa na kichwa. Nikasema maybe it's just malaria. I went to a certain private wakapima malaria.
So at that point wazazi walikuwa wajui anything kuhusu mwenyewe?
Hawako wanajua, hata walikuwa Eldoret. Mimi ndo nilikuwa huko Baringo Kabarnet mwenyewe na auntie yangu na outside kwa nyumba.
Yeah. Yeah.
So nikaenda hospitali ya certain private wakapima, the results were just negative. Nikarudi kwa nyumba. Nikasema juu sasa hapa nimeanza kuugua ugua na si kawaida yangu kuugua. Na nikiambia tu mama yangu ni ule mtu mwenye ako emotional. Unaona huko kwetu Kishazi, we believe that Nyanza region huwa wanakuanga na uchawi. So mi nilisema atashtuka. Venye nilienda hivyo hospitali nikasema achana nimdanganye hata kama results sijatokea positive malaria, wacha nimwambie nini niko na malaria. Ndio asijistress. Mi nikamwambia niko na malaria, akaniambia hizo dawa hizo ma AL na Panadol umepewa ufanye nini uzifuatilie ukimeza. Nikamwambia sawa. I don't know kama alisense kwa damu ama nini. Akapigia anti yangu hiyo jioni akamwambia hebu muulize Talia kama amemeza hiyo dawa. Akaniuliza nikamwambia nimemeza. Akamwambia chukulia yeye hizo dawa ndio wewe ndio utakuwa unamregulatea juu mimi siwezi fuatilia.
Aha.
Hapo suseme nilishikwa juu sasa sikukuwa na dawa.
Uko na dawa?
Sikukuwa na dawa, dawa wapi na si nilipimwa malaria haikukuwa, nilipewa Panadol. So nikadanganya anti yangu nikamwambia haki sijui penye nimeweka hizo AL but ndio hizi Panadol. Nikamwonyesha akachukua. Akaniambia sasa ensure utakuwa unameza dawa. Nikamwambia sawa. Sasa unajua hakuna dawa na meza na hali ni ile, hakuna kitu cha change hata kama nitadanganyana.
Yeah.
So usiku venye ilifika, just imagine you are just sweating, uko na high fever. Hiyo kitu ni impossible. Ni kitu kingine hata inakaa awkward. Una sweat na uko na fever. Uko na joto hadi mtoto mdogo ukimwambia, ukimwekelea mkono hivi like anaungua.
Hey.
So ilikuwa ni kitu yenye, nikasema wacha hiki sasa tu niseme ukweli, nilienda hospitali wakapima malaria, hakuna kitu ilitokea, nilikuwa nawadanganya.
Yeah.
So after mimi tu kusema hivyo, I don't know venye ilikuwa ni kama nilifaint ama nini, mimi nilijikuta kwanza hospitali ya kwanza. Nilijikuta hospitali. So hiyo hospitali ya kwanza tulienda, they say SHA haita work kama kwa outpatient.
Yeah.
So ikabidi tukarudi tena kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, condition inazidi, nashindwa kupumua. Neema, nashindwa kupumua, niko na joto, sina nguvu, sikuli. Nikarudishwa hospitali tena.
Hapo hivyo ilikuwa ni lini?
Ilikuwa like after one week venye hiyo wiki yenye mlikuja mka resume classes. Yeah, that week.
Aha.
Nikarudishwa tena hospitali. Mimi like nilikuwa tu hospitali nyumbani, hospitali nyumbani. Hiyo sasa nilipelekwanga hospitali, wakaamua wafanye nini, wafanye test. Wakachukua damu. So wakapima damu, damu yangu ilikuwa kidogo sana, ilikuwa 6.9 na damu ya mtu sinafai range na 10 na kupanda. So hiyo hospitali nayo hata sijui, siwezi sema vibaya. Wakaniambia tu wewe rudi kwa nyumba ufanye nini? Regulate ukikula hizo matunda, kina beetroot, damu itarudi normal.
Pia mi nilikubali juu mi nilikuwa najua like ukishaanza kuongezewa damu haikuangi kitu mzuri na maisha yako si mzuri. Huwa nilikuwa nafikiria negative. Nikafika kwa nyumba, condition ina worsen instead ya kukua better. Hata hizo vitu wananiambia nikula haiwezi teremka. Wakanirudisha tena hospitali usiku. So ni venye nilifika tu huko sasa, hiyo ndio ilikuwa worst kabisa. Ilikuwa tena certain private huko Baringo tu bado. So daktari mkubwa tu akaniona, akaambia tu auntie yangu juu mama alikuwa Eldoret, akamwambia if you will not assist this girl for the next 23 hours hamtamuona. So ilibidi wanirefer kutoka Baringo hadi Eldoret referral, juu hao wameshindwa ugonjwa niko nayo, wanapima kila kitu, hakuna kitu inatokea. So nikafika Eldoret. For those people who knows Moi referral, watu kuanga wamejaa, ukue kwa intoaje emergency, hata kama umezimia utazimia tu mpaka uone daktari, hakuna kusema sijui utatoka pale nyuma upelekwe mbele. So ikabidi tuende private hospital inaitwa Rafa huko Eldoret.
Yeah.
Kwenda huko ilikuwa expensive, ilikuwa quite, quite expensive sana. Juu like tulispend one night 26,000. Na familia yetu ni ile ile. So kenye ilibidi, acha niwaambie before nitoke hospitali, unajua lazima ni indicate everything that happened juu mimi ni survivor ama vipi?
Yeah.
So tukiwa that hospital night, my mama alikuwa ameenda kunitafutia supper. My sister to my mom ndo alikuwa ananichunga, my dad alikuwa ameenda job juu ana work within that town. I was kwenda loo kujisaidia. Sasa singetembea, sikuwa na nguvu ya kutembea, nilikuwa nashikiliwa. Kufika pale I just nilianguka. Auntie yangu ako na pressure pia. Sasa nila ananisupport yeye hati na beat, ikabidi apige nduru. Hapa sasa kutoka hapo mimi sijui kenye ilihappen. Mimi nilijikuta sasa Moi Referral Eldoret after 2 weeks.
Tena.
Sijui venye tulifika huko. Yeah, sasa nilikuwa unconscious for 2 weeks.
Hujui anything ilikuwa inafanyika?
Sijui mimi, I don't know anything. Mi sijui. Hapo hiyo 2 weeks ndio na mi nilikuwa nafikiri by the way nilikuwa nishaendanga. Juu unajua ushailala ile unaamkanga ni kama ujui what was happening. Ujui kama ulikuwa jana, ujui jana ilikuwa lini. So unauliza leo ni tarehe ngapi? Hadi some of my friends walikuwa wananiuliza, "What do we call your registration number?" Mimi sijui, I don't know. Ni kama nilikuwa nimeendanga nimeingizwa shimo ndo nimerudishwa. We. Sasa hiyo siku ndo niliamka. Hapo bado sijahudumiwa Kishazi juu huko hawawezi treat anything that they don't know. Damu yangu ilikuwa inateremka. Hiyo siku ilikuwa 5. Damu inateremka, hawajui kenye inanyonya damu na hawawezi nifanya nini kuniongezea damu na wajui ugonjwa inanyonya damu.
Kutoka 6 hadi 5.
We sema watu wamekuwa stress Kishazi. So people are just stress, watafanya nini? Wazungu wamekuja ni kama mpaka sijui niseme imekuwa familia juu asubuhi tu na ukikuwa tu kwa bed wamesurround juu ugonjwa anapima hakuna kitu inaonekana.
Madaktari wajua hata ni nini.
Mpaka daktari mkubwa anaitwa, hakuna anything. Sasa mimi akili yangu by the way ilikuwa hiyo, na Mungu tu anisamee. Mimi nilikuwa nishasema niko na what, leukemia, juu my classmate alikufanga na condition tu kama hiyo. Nikasema sasa hii kitu inanyonya damu na ionekanangi hivi haraka haraka ni nini? So ilibakianga tu mmoja niende nipimwe nini, cancer. Ilikuwa kama kesho yake niende fanya nini? Cancer. Cancer wanachukuanga nyama wanakata alafu wanatumana Nairobi. Ndio akisharudisha, wakirudisha results na itakuwa imesha reflect. We, Mungu ni mwema. So daktari mmoja tu akakujanga, sijui akanipelekanga wapi hiyo siku, sikukuwa hata na memory yangu haikukuanga mzuri hivyo. So venye tulifikanga huko wakamulika tumbo, so kulikuwa na a certain, I don't know what is it.
Hapo bado ni referral.
Tuko referral.
Eldoret.
Tuko Eldoret tu bado. Wakapata kuna kitu fulani inaitwa salmonella, sijui typhoid salmonella, yeah.
Oh, Salmonella typhi.
Imejificha, imeingia kwa intestines. Sasa wanamulika hakuna kitu wanaona. So hata venye ilionekana ni venye tu kilitoka kidogo hivi na ikarudi. Sasa si unaona? Hiyo we iliniumiza Kishazi. Sasa mimi sikukuwa najua anything, mimi nakuja tu naambiwa hauwezi enda tena kufanya nini hiyo ya kansa kesho juu ugonjwa imefanya nini imepatikana. Nikasema oh, Mungu ni mwema. Tukakaa but kitu sasa venye walianza kunitreat that typhoid nilikuwa nimerespond at least. Sasa hapo wakisha treat hiyo typhoid, hizo maugonjwa mengine ikaonekana, ulcers, malaria, Ikatokea. Malaria ya Western pia unaelewa venye iko ya huku Nyanza.
Yeah.
Ilikuwa 1000 plus.
Eh.
Hiyo malaria nayo ilikuwa mbaya sana. Wakanitreat nikakuwa sawa, nikarudi home. Wacha niwarudishe kidogo. Unaona venye nilikuwa tu hiyo ward.
Yeah.
My shosha alishtukanga pia yeye, na alikuwanga na pressure na ugonjwa wa sukari.
Mhm.
Diabetes. So pia akaugua mpaka wakamtransfer kutoka Baringo mpaka Eldoret. So I was just sleeping in this bed.
Sasa mkakuwa wote mko hapo.
Pia alikuwa hapa next yangu.
Eh.
But unfortunately yeye alipass.
Mm.
Alipass tu kabisa nikimuona, mi condition yangu ni ile ile. Ilibidi tu tukubali. So venye before azikwe, mi nilikuwa bado hospitali. Sasa condition yangu haijakuwa hiyo sawa sana juu fever yangu ilikuwa juu. Imagine nitwaje temperature ya mtu 40, 40, 41, 40, 41, 40 kila siku
Eh. Hiyo ni kama vile ameko basi hivyo.
40, 41.
Aha. Aha.
Mpaka hiyo kitu anajaribu kupimia inatoa sound juu, like haiko normal, inakataa kupima juu temperature yangu kufanya nini, iko juu sana. We. So venye ilikuwa hivyo, madaktari wameshindwa kuregulate juu hakuna dawa sijadungiwa.
Mhm.
Nimedungiwa madawa mpaka we, ukisweat una sweat madawa, manguo zinanuka madawa, malazi unabadilishiwa mara tatu kwa usiku juu una sweat ile.
Mm.
Ilikuwa ngumu.
Mhm.
But Mungu ni mwema. Venye waliendanga huko home wakaplan mazishi itakuwa lini, Mungu naye akasema nitatoka before hiyo mazishi ya shosha. Nikatoka tukaenda tukazika shosha. After that burial, mwili kumbe haikuwa imerecover tu vizuri. So mi nilikuwa nimesikia pressure kutoka shule, they are going to sit for a cat. Nikasema wacha nifanye nini? Nirudi shule. Nikakuja shule. I remember it was Friday. Nikafikanga Friday saa 6 usiku huku downtown.
Mhm. Saa sita usiku.
Saa 6 usiku nilifika.
Sasa nani alikuwelcome na kuliendaje usiku? Unajua uko peke yako.
Mtu alikuwa anajua nakuja.
Aha.
Watu niliwaambia kina Clinton kuwa nakuja. Nikafika hapo.
Mhm.
Mimi nikaingia kwa nyumba. Sikukuwa na usingizi hata, nikasema wacha nipige usafi kidogo juu nilikuwa na unakuanga na pressure na unajua uko mgonjwa but hutaki kufanya nini? Kukubali wewe ni mgonjwa, ya kupumzika.
Mhm.
Nikasema wacha nifanye usafi juu siwezi lala nyumba 1 month imekaa hivyo vitu ya.
Yeah.
Nikasema nifanye fanye usafi nipitie pitie MIC juu nilikuwa nayo hiyo Monday.
Mhm.
5 ikafika asubuhi. Nikalala. Kuamsha kichwa hivi, kichwa ya muki, kichwa imekuwa mzito.
Mhm.
Nasikia tu vibaya.
Hapo ilikuwa ni muda gani? Ilikuwa tarehe ngapi ama mwezi gani?
Tarehe naye kishazi ilikuwa mwezi wa 12.
Mwezi. December sasa.
Yeah.
December, eh?
Ilikuwa December.
Aha.
Ilikuwa kama date 4 hapo if I'm not wrong.
Mhm. Yeah.
Yeah. Date 4, date 11. Nikasema sasa nitafanya nini? Nikasema tu maybe ni ile uchovu ya jana, sikulala vizuri. Nikaendelea kulala mpaka saa 5 na kitu. I respond. Sikuli kitu. Natapika hata vitu jesi mimi sijawahi ona.
Mm.
Nikasema wacha tu ni relax nisipeane tena pressure home hadi kesho yake.
Mm.
Kesho ikafika. Hiyo kesho ingine pia bado tu condition ilikuwa na worsen, ilikuwa na worsen, ilikuwa na worsen.
Mm.
So my friend akakuja, Clinton akanitembeleanga.
Mm.
Tuka communicate na yeye kidogo, nikamwambia mimi sioni kama niko sawa. So hapo hivyo nika call dad nikamwambia I'm just suffering. Wacha nirudi nyumbani tu nifanye nini, nipate medication ya nini, mkuje mchukue tu mwili hapa kama nimefanya nini, nimeshakufa. Akaniambia ni sawa, wewe panga siku ukuje. Hiyo ilikuwa Saturday. So Saturday singe travel juu ilikuwa ishakuwa late. Sunday gari zinapitianga Premier huwa hawafanyangi hawaserve Sunday.
Mhm.
So ilibidi ni travel on Monday.
Mhm.
Monday mapema mimi nikatoka. Kufika hospitali Kishazi.
Mhm.
Sijui ilikuwa mwaka hii, mwaka ilikuwa mbaya. Hapo kufika tu, huyu sister yangu mwenye niliwaambia ako university huko Eldoret. Pia yeye alikuwa ameadmitiwa hospitali but walikuwa wameficha wasiniambie.
Mm.
Unaona venye nilikuja shule, damu yake pia ilikuwa kidogo kwa mwili.
Mm.
So akaenda akaadmitiwa, yake ilikuwa worse, yake ilikuwa 3 na bado confident walking, hakukuwa anajua.
Eh. Mm.
Akaadmitiwa hospitali, so tulikuwa ward moja na yeye. Yeye akasaidiwa, akasaidiwa, akapona, akareleasiwa. Mi bado niko hospitali.
Niko na malaria ile ile kali sasa, worst kabisa, karibu inipande kwa kichwa.
Hey.
Yeah. Hiyo malaria hawakutreatingi vizuri. Sasa ndio kanigonga tena. Wakanitreat hata masiku ijaisha, my brother akaadmitiwa tena.
Kidogo sasa ulikuwa unasema hiyo nini? Hiyo typhoid ilikuwa imetreatiwa tayari.
Yeah, typhoid iliisha, I mean iliisha.
So kukabaki na malaria sasa.
Malaria.
Aha.
So that malaria venye nilirudi ya pili sasa, nikaenda nikatreatiwa malaria, nikaadmitiwa tu bado hapo Moi Referral Eldoret. Nikakaa some couples of days. In that process brother yangu pia akaadmitiwa, akona what, kifua yake akona something kikohozi kwa kifua imeingia kwa mshipa. Sasa tulikuwa watatu hospitali. Ewe imagine hiyo situation. Mamangu amekuwa depressed mpaka ulcers imemkondesha, ni mgonjwa, hawezi kutembea. So my dad ndiye alikuwa na serve kila mtu. Mwenye alikuwa amebaki tu nyumbani ni my only sister, sister yangu mwenye ananifuata nyuma.
How old is she?
Hey, Judy ako 12 years.
Eh, ni mdogo.
Penye wako Mungu akubariki. Juu yeye ndiye alishikilia home by the way, hakuna mtu. Brother yangu ako hospitali, mimi niko hospitali, my mama ako hospitali na my sister ako hospitali.
Wote ni wagonjwa.
Sisi wote ni wagonjwa. Sasa my dad ndiye anatuchunga.
Lakini ako strong sana. Big big shout, big shout, eh?
Hey, dad penye huko, may God protect you. I love you so much.
Yeah.
Wewe ndio umetushikilia, depression haikukumaliza.
Yeah.
Yeah, wewe ndio ulitu keep going. Kumaliza hapo, Mungu ni mwema. Tulikujanga tukapona, tukariliziwa.
Kila mtu akapona, kila mtu alipona mkatolewa tena.
Tulipona wote tukaenda sasa nyumbani. Kufika nyumbani tulikuwa tu sasa sawa, si ilikuwa Christmas juu nilitoka 17 hospitali Disemba, kama venye nyinyi mnakuja home, pia mimi natoka hospitali. Hiyo 17 nikatoka. Tukaenda tu tukapanga panga juu si unajua kuna hiyo sad mood bado. Unajua watu wanne wa familia moja kuadmitiwa hospitali, unajua ni kitu kama ni laana ama utafikiri ni laana hadi.
Si rahisi. Yeah. Aha.
Lakini Mungu ni mwema.
Sasa like all of you, like familia mzima mlispend like how much ilitumika pale?
Wacha sasa niwarenchie. Mimi hii ya kwanza hii yenye nilikaanga mwezi moja na kitu nilitumianga 113,000. Hiyo ni bili ya hospitali.
Aha.
Sister yangu alitumianga ngapi? Alitumianga 32,000, brother yangu 14, alafu hiyo yangu ya pili sasa nikatumia 26.
So roughly inaweza range total inaweza kuwa around 300, si ndio?
300,000.
Yeah.
But the introduction of SHA, ili clear everything, thank God.
Aha. Sasa mambo yako sawa.
Mambo yako.
Sa now how do you feel?
For now, siwezi sema nimepona ile kabisa juu kuna time unaenda hadi tumbo inakusumbua na maybe ni hizo ma infection. Yeah, check up naye lazima.
Sa ile salmonella typhi ilitibiwa, si ndio?
Ilitibiwa.
Aha.
But I failed to go and confirm kama iliisha kabisa juu day nilikuwa nimeandikiwa check up ni watu walikuwa bado like day two nilifika daktari wangu hayuko. Watu walikuwa bado Christmas.
Aha. Now being 2026, how do you feel? Unaonaje like umerudi watu wameendelea kusoma, wewe ulikuwa umeacha nyuma notes hujaandika, like zile takeaway cards, sitting cards, how do you handle that?
Okay, first to see 2026, me I thank God juu sikukuwa na expect. It was not my expectation to see 2026. Kufika shule niko na furaha at the same time ile kuchanganyikiwa juu unapata uliacha watu, for example introduction or something, wamepita kama topic tano, so unaona kuna negative hapo, kuna negativity hapo, unasikia like wah, nimekosa mingi, watu wamegain mingi. But I thank God juu my friends wameshare na mimi some of the assignments, the PDF wamekuwa wakipewa na pia wamenishikilia by the way, wamekuwa wakiniambia uwe focus with your health kwanza, hizi zingine hakuna shida juu ni vitu utakuja kufanya nini, ni vitu ya dunia sikatai, ala tena utakuja kupitia.
Yeah. Yeah.
Maisha kwanza.
Yeah.
Yeah.
So sasa una feel sasa hivi tumeingia new year, si ndio? Mambo ni mapya.
Mambo ni mapya.
New progress.
Yeah.
Aha. Sa how do you feel like unaona kwamba wale friends ambao uliwacha 2025 now unaona kama kuna any changes ambao wamechange ama wako vile vile ambavyo uliwaacha?
Talking about school ama
Like twende kwanza tuanze na shule kwanza.
Okay. Shule mi nawashukuru juu wamenishikilia, hiyo ni kitu ya ukweli, na hawaja change. Ama kama wamechange, wamechange wakikuwa wazuri zaidi zaidi na zaidi.
Yeah.
Yeah. Hey, wale wa huko nje, si unajua nilikuwa nasemanga una trustingi mtu, but ilifikanga next time like how would you feel unaambia somebody, sitamtaja jina, unaambia mtu naugua, ana keep akiinsist umepima ukimwi, how would you feel? Nilijua sina rafiki.
Ah, yeah, we bana, unajua sometimes ni better wale ma friends tu, ni wale friends.
Hizi.
Aha.
Unajua si nilikwambia nilikuwa unconscious for 2 weeks. Sasa sister yangu ananiambia unajua nani na nani amekeep akisema umepima ukimwi, like amemwambia for try.
Wamesema oh.
Sasa nashangaa ukimwi aliniinject ama aliniwekea wapi?
Unajua kuna hii dunia kuna some of the bad friends, yani the worst friends.
So ilibidi 2026 I delete some of the people. Yeah. Nibaki nao wenyewe tumesimama nao.
Yeah.
Yeah, iliniuma by the way.
Aha. Kuna some of the people bana, unajua wanakuongelea vibaya kama upo. Kama una choose friends, chagua wale ambao wanakuongelea kwa uzuri kama haupo. Yeah, those are the people, like the serious people, the serious friends you might have, si ndio? Aha, so umesema kuna wengine walikwambia kwamba you are pima something HIV positive.
So wengine wananiambia kumbe bado huko Talia, tulikuwa tumeona wheelchair unabebwa kama maiti, kumbe bado uta exist. Yeah.
So hao ni friends wa shule ama ni wa nyumbani walikuwa wanasema hivyo?
Tuseme hata wengine wanatoka tu within. Si unajua nikisema hivyo atakuwa na nashuku atawatch tu hizi vitu.
Yeah. Bas. Yeah. So wengine wako Rongo University ama ni wale wa Baringo nyumbani ama some of them wako like Rongo University or
Kuna mwenye yako.
unajua Rongo University kwa wanafunzi wengi around 15,000.
Yeah.
So ukisema hata tu aha.
Shuku ni wewe. Sawa, wewe mwenye uliniambianga ukimwi ukimwi umepima, walai I was just negative, I don't have that thing. It was typhoid, stroke malaria, stroke ulcers, mimi niko sawa.
Shame on you, si ndio? Shame on.
So new.
Yeah. Mungu anafanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kufanya, si ndio?
Yeah.
Yeah. Okay. So like umesema now the health is good, thank God for that. Now umekuja back, you're back with the full energy, full set.
Some changes but niko sawa. Unaona hata tukiangalia tukianza mwili we just reduce it cause your health kidogo kidogo, macho si mzuri, malight macho zinaogopa kidogo, but Mungu ni mwema. As the time goes vitu zitabadilika. Hizi vitu mambo za dunia, mwili ni mambo ya dunia.
Yeah.
Yeah.
Aha, now which advice can you give to those who are wamepitia situation kama zako, wamepitia mengi? Unajua hii dunia ukiona you are like uko na a big challenge, kuna mtu ako na challenge kubwa kushinda yako, unajua hivyo? Like we hiyo challenge yako kuna mtu alikuwa na kubwa zaidi kushinda yako, na pia huyo mwingine pia kuna mwingine yake ni kubwa zaidi. So ni kama pia zangu pia kuna mtu ako na kubwa kushinda zangu, na pia zangu ni ndogo kwa mwingine, umeona?
Zaidi na zaidi.
Yeah, so ni hivyo. So what can you advise those people that wanapitia changamoto nyingi kwa maisha, wamekumbwa na some of these diseases, na kwamba inafika mahali mtu anafika mwisho kabisa, si ndio? Hujui ufanye nini. So kimbilio inakuwa kwa Bwana, kwa Bwana Yesu Kristo. What can you advise them?
I can just advise you. Shida yangu by the way hata ilikuwa hata hakuna problem hapa, nimeona mengi huko. Huko Eldoret. I've seen a lot. So kenye unapitia usiwahi ona, usiwahi weka like it's something itakufanya nini ikupress chini sana. We believe on yourself, omba Mungu na mambo yote itakuwa sawa. Wenye wanasemanga prayer is the key, ndio hiyo sasa, prayer is the key. We just believe in God. Usiwahi jiekelea kitu kama ni permanent.
Trust the process.
Trust the process.
Aha.
Pia mimi ilifikanga next time karibu nijieke imekuwa permanent, but nikasema I still have my ambition, niko na vitu mingi za kufulfill in future. So trust the process, amini Mungu wako na usiwahi jifinyilia that hiyo shida imewekwa kwako permanent, ni kama wamefanya nini, wame stamp kwako.
Yeah. Okay, now those friends wenye walikuwa wanasema kwamba uwezi like upime hii wewe utakufa, like hii yako ni kali, unabebwa kwa wheelchair, haiwezekani. So what can you say about them? What can you say to them?
Mi nawaambia nimewasamee juu unajua si kila mtu akiongeanga, siwezi sema watu umaanishi, but unajua kitu ni something negative, unaambia aje hivyo mtu shwali ati kumbe bado huko.
So I was just expecting you die, so unaona? So mi nawaambia like mi nimewasamea. Juu si kila mtu ako perfect. Ulimi sometimes uteleza na maybe hukukuwa naelewa kitu nasema. May God forbid, Mungu awasamee. Mi nilishawasamea. Mi nashukuru Mungu alinitoa huko na nimekuja huku niambie watu the testimony. Hiyo ni ushuhuda yangu.
Na some of these friends, labda if I may ask. Je, umeweza kutana na some of these friends wenye walikuwa wanasemanga, "We, kwani we bado uko? Kwani bado unaishi, eh? Kwani eh?" Some of those friends who are mocking you. Like umetembea kukutana na mtu kwa njia na ukaona her reaction or his reaction.
Of late sijakutana nao, but they are just mobilizing me to meet with them. Yeah.
Now, will you meet them?
Yeah, I will meet them na niwaambie, hata siwezi waambia. I will just nawachekelea, tuongee. But it's not good to assume like hakuna kitu ilikuwa imefanyika.
So utaassume like there is nothing that happened, like something of the sort.
New year, new things. Let's just assume ishe. Watakutana na hiki, mimi nilishawasamea. Yeah.
Now, back to journalism. Umeingia campus. We hii journalism ulikuwa unataka kufanya ama ni gossips? Unajua kuna some of my friends here tunafanya nao journalism hapa Rongo University. Si ndio? Tuko the same year. Mtu anasema kwamba kuna one of my friends, siwezi mtaja. Nilikuwa namhoji siku moja, nilikuwa nataka nimhoji kuhusiana na one of nilikuwa napiga ma street interviews pale. Nilikuwa nataka nimhoji, nikamuuliza, "Ah, we unaweza kuja tukuhoji?" Akasema, "Hata mimi sitaki. Mimi sina passion kwa journalism." Hapo ka remember Clinton. Akasema kwamba mimi I don't have passion in journalism, mimi sitaki. Kitu niliweka kwa media ni gossips. Umeona? So aliniambia hivyo. Mimi nikashangaa, I wish that passion mingi ningejaziwa tena nikuwe na mingi sana, nikuwe na passion mingi. So how can you say about that? Je, pia uliplesiwa na gossips kwamba ufanye journalism ama ni passion kutoka zamani? What can you say about that?
Yangu naye ni passion. Si niliwaambia nilitoka mbali high school.
Yeah.
Iko kwa damu.
Aha.
Tunaweza sema iko kwa damu, napenda kabisa.
Aha.
Yeah.
So tukianza, who is your mentor in journalism?
Mimi Ayub Abdi Kadir.
Aha. Ule wa Citizen TV.
Yeah, that guy.
What do you love about this guy?
The way he anchors. Alafu kuna this lady anaitwanga, huwa anafanya na Jeff Koinange.
Anaitwanga Waivon ka aha.
No. Of late amekuja.
Anakaa mzungu, anaitwa nani?
Ariola.
Eh? Aha, anaitwa, alitoka Citizen TV, Citizen TV ama angali pale?
Ako bado.
Aha. Okay.
Penye ako tu ajue ni mentor wangu ya.
Aha. What do you love about journalism or media at large?
Kenye napenda journalism ama media.
Yeah.
Media by the way ni kitu inakufanya unakuwa exposed to the society, unajua mengi. Yeah. Hiyo ndio napenda. Mi napenda kujua mengi. Napenda kukua by the way public figure.
Yeah, public figure.
Yeah. Yeah.
And what can you say about those people who are saying that media haina kazi, ukifanya media utatamak, ukifanya media like you're just wasting yourself. What can you say about those people?
Ah, no wasting time in media. Media ni ile by the way kitu nimeona about media, unaweza soma at the same time una earn compared with the teachers wasisikie jameni na wasema. Kumbe tuko like ukifanya media for example kama Kishazi venye anafanya hivi. For example the president akuje shule, the president William Samoei Ruto, alafu apige shughuli yake vizuri, a show to the president. Huwezi niambia atakuintuaje, atakuslap na 600,000 hadi hatari compared with other, nilishasema education but si ati nimesema kwa ubaya.
Hatari.
Unajua education ni ile kitu wanafanya kwa class na practical ni wapi? Shule. Sasa huwezi ngoja mpaka shule na itakuwa siku yenye unafanya nini, unaenda what do we call attachment peke yake.
Yeah.
Maybe waone uzuri yako akwambie fanya nini, funza tuition. Sasa hiyo ni attachment to attachment compared with the journalism. Unaweza piga asubuhi jioni uko class, ama upige asubuhi class jioni uko shughuli yako, like the way mnatembea street, unapata that knowledge, unakuwa exposed to the society. Yeah.
Recently, His Excellency the President of Kenya Dr. William Ruto ameweza kuvisit Rongo University. Je, ulisikia kuhusu hilo?
Yeah, nilisikia by the way, hadi nilikuwa naona. Hiyo siku ndio nilikuwa nimeanza kurudi form, nilionanga pale field.
Penye Festival.
Yeah.
Yeah.
Sisi tulikuwa ground na tukaweza kufanya mambo mengi, but thank God for that, yeah? Aha, journalism. Umesema like umesema ungependa kuwa kama yule journalist wa Citizen TV vibaya sana.
Yeah, nampenda sana.
Aha. Aha.
With that lady nawapenda tu sana.
And what about international standards?
Tuko na a certain news anchor, I forgot her name, but nampenda. Ako BBC News.
Anafanya kazi nzuri. So, what's your passion apart from journalism? Your passion.
Kudance.
Yeah?
Kudance.
Done.
Ya, kidogo kidogo. Napenda tu. Napenda hapo kwa mood ya ngoma. Hata kama si najua si yuko perfect, but body movement kidogo unasikia vizuri. Yeah.
Alafu
Adventure nayo tu. Yeah.
your talents?
My talent mi husema hata kama sivyo, my talent is anchoring.
Anchoring.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Your interests?
I'm interested in what? Mi niko na kitu niko interested. Mi niko interested like niseme nini sasa, interested with reading books, stories.
Reading books. Aha. Your favorite music?
Afrobeat.
Afrobeat.
Yeah, and Arbantone.
Aha. Your favorite what? Favorite musician?
Locally, internationally.
Aha, locally?
Locally tuko na nani? Wacha tuseme Kenya. Kenya huwa naaminianga Willy Paul, sio, yeah.
Willy Paul. International?
International. Ako kwa damu Arrow Bwoy.
Arrow Bwoy.
Yeah.
Aha, hatari, hatari.
Si Arrow Bwoy, yeah.
Eh?
Si Arrow Bwoy ni wa Kenya.
Arrow Bwoy.
Anaitwa nani? Ngoja.
Hata wewe obvious, hata ukisema Mkenya pia anaweza kuwa international, yeah?
Hapana.
Aha.
Nimesema level ya Kenya ni Willy Paul.
Aha.
Alafu level ya huko internationally ni artist from Nigeria. Who is that guy ako na similar, almost similar name with Arrow Bwoy? Yeah, Burna Boy.
Burna Boy. Oh, I'm a common person for my happiness. Plenty. Okay, so what's that country? That one country that you'd like to visit when you grow up?
Switzerland.
Switzerland.
Yeah.
Why Switzerland?
I like their culture.
Uh-huh.
Venye wako tu, I would like to explore. Yeah.
Okay, so what about your best? I can say what the best food that you like?
Chips sege.
Huh? So what sege? Sege ni nini?
Okay, hiyo ni chips yenye inakuanga na mayai. Nilikulanga Tanzania, so I like it.
Aha.
Yeah.
So apart from Kenya umeweza kuvisit also, umeweza enda kwenda abroad, eh?
Yeah, ni, si abroad, ni Tanzania.
Obvious, unajua
Tanzania.
unajua ukitoka tu nje ya nchi, nje ya Kenya, hiyo ni tayari umeenda abroad, umeona? Yeah.
Yeah, niliendanga Tanzania, Dar es Salaam, kaspend. Award ilianzianga hata ya just confuse you. Tuliawardiwa from Mombasa to Tanzania. So from Tanzania tukaawardiwa kwenda India na Ethiopia. So yeah, nilibahatika nikafika Dar es Salaam. Yeah.
Now, tukiendelea kumalizia, what can you advise those people who are watching you about this media industry and so on and so forth?
About media industry. Pardon your question, please.
What can you advise those people, like I can say that form 4 leavers ambao wanapania kuweza kuingia katika vyuo vikuu, ambao wanataka kuingia katika ulingo huu wa wanahabari, je, waweze kuambia vipi?
Ya kwanza mimi nawakaribisha. Na ya pili, usiwahi forciwa ufanye kitu, fanya kitu kuna passion, kitu utaamshwa saa 7 usiku uambiwe uende ufanye, you are just willing. Si eti ni kitu utafanya nini? Sema hata mimi sikuwa nataka by the way hizo vitu, ni venye tu nilikuwa nimeforciwa. Like that guy unamsema hapo aliplaceiwa na KUCCPS. Yeah, so just work with your passion. Nawakaribisha media. By the media, kama venye ulisikia, ni media ni mali mzuri sana. Inakufanya una earn as you read, inakufanya hata ukuwe confident. Juu ukianza kuitwaje kamera unaweza shika.
Ni mali na kufunza by the hata venye wanashika kamera vizuri, unaweza stand in podium na uaddress million of people. Yeah.
Na okay, sasa your general life, umetoka mbali, umetuelezea vile ulitoka primary, ukaenda high school, ukaenda campus, sasa hivi tuko hapa hivi na wewe in the year 2026. Life is a journey. Life is like a stairs. What can you advise those people who are like giving up?
Usiwahi give up. Maisha huanzanga kama uko chini, kesho utakuwa juu. So ukianzia chini, usiwahi give up na maisha. We anza chini, go step by step, na usiwahi tamani kuenda juu na hujapitia chini, juu utakuja urudishwe chini na utarudi juu. So start from down, ukienda juu na mambo itakuwa sawa. Usiwahi give up na maisha. Yeah.
Mambo iko sawa.
Na mambo iko sawa.
Na which media group are you willing to work with in future?
Standard Media Group.
Why Standard?
Mi hupenda tu kazi yao. Yeah.
That's so fantastic. The show has been good, the show has been lit, mambo imekuwa sawa, hatari kwa usalama, si ndio? Tumeweza kufikia mwisho wa interview yetu, tunaelekea mwisho wa interview. Tukimalizia malizia, mambo imekuwa sawa, mambo imekuwa fiti kabisa. Tumeweza kuongelea mambo mengi kuhusiana na the media industry na it is what it is. So if you are one of the survivors in Kenya, umeweza kusurvive kutokana na kitu fulani kwa maisha, ikiwa ni diseases, ikiwa ni like witchcraft, anything, si ndio? Tunajua Mungu anafanya kazi na God is working out. So come uweze kutuelezea inside Kishazi TV. Kishazi TV tunasema informs, inspires and entertains. You are live at Rongo University, by the way. As you can see, tukimalizia, I know you have some few minutes here. This is the surrounding, the beautiful surrounding from Rongo University. Yeah, from Rongo University, the beautiful surroundings here and there. So continue following us in all platforms at Kishazi TV. Imekuwa the Survivor Series. Inside Kishazi TV from Monday to Sunday. Monday you have the Survivor Series. On Tuesday we have the political affairs. On Wednesday you have comedies. On Thursday we have what? We have Uzima Matters. On Friday you have Kishazi Entertainment. On Saturday morning we have Kurunzi ya Lugha. On Saturday in the afternoon we have what? Sports Arena. On Sunday, Sunday Groove. That's all for today. That's all today, ladies and gentlemen. Kishazi TV. My name is Steven Wanjala. Behind the scenes, I have my fellow journalist here, political affairs. He's called Clinton Amesha. This, our survivor amekuwa Tali Hegon, the host for Survivor Series. Leo amekuwa the survivor, but the show has been lit. So tukimalizia, you can greet our few viewers, like about 5 minutes. Greet our viewers kidogo.
Asalamu alaikum watu wote, na wasalimu, hamjambo. Natumai mu wazima. Hapa mambo ndio yanachemka na ningependa wafuatilie, tunaingia kwenye kazi rasmi ya kuwaletea mbashara, kuwasha mshumaa kwa ajili ya mwenzetu ambaye alitangulia mbele ya haki, Violet Nekesa, ambaye inaanza muda usiokuwa mrefu.
Mambo sambamba kabisa.
Endelee kufuatilia runinga hii ya Kishazi ambayo itakuwa inawaletea uondo moja kwa moja.
Umesema lazima uwaletee mbashara moja kwa moja, eh?
Ya, lazima hiyo ni mambo ambayo yanaandaliwa jikoni, sawa. Wayatazame tu kwa mbashara, wale ambao hawawezi fika na wale ambao watafika waendelee kufuatilia runinga ya Kishazi, runinga ambayo inawaletea mambo swafi kabisa.
Asante sana. Producer, unaweza gotea watu? Wewe gotea tu, wanasikia sauti yako, eh? Aha, wagote wanasikia sauti yako ama shika hivi.
Haya, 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 haya.
Hebu wagote.
Haya, haya, wapenzi watazamaji, mimi nachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu, ushirikiano mwema, tumepiga kazi safi, mnatusapoti, bila nyinyi hatuwezi peke yetu. Pia sisi kama hatuko na nyinyi hakuna watu mtashirikiana nao. So naomba tukue na ile umoja ingine hapo. Alafu kwenye mitandao ya kijamii tukue tunasapotiana kwa njia iliyo sawa.
Kwa njia moja ama nyingine.
Aya, sasa nasalimia mafansi wangu.
Unatuma salamu ya?
Akina Dennis Wahungu kutoka upande wa Kakamega.
Namsalimia bana, namsalimia Hans Osiemo akiwa upande wa Kisii. Na wasalimia wote akina Abednego wote wanaonipata. Nawaambia wasikose hii. Mpaka wakati mwingine, shukran sana.
Okay, I would like to shout out to my mom, my dad, my siblings, my sister, and my friends. Penye mko nawapenda sana. May God protect you. May God be with you. And I'm so happy. And I'm back to Kishazi TV each and every Monday. Show ni ile ya kawaida, The Survivor Series. I'll be your host, Talia Yego. Until next time, bye.
Aha. Okay, umesema pia unataka kusalimia watu, eh?
Kwanza nasalimia Onesmus Kimanzi akiwa pale Kitere. Nasalimia wote watu wa Infocoms wote. Nawatakia masomo mema tunavyoanza mwaka. Wajitume, huu mwaka si wa kulala, ni mwaka wa kufanya mambo tu. Na wale ambao wana chase dreams, manze, don't give up. Your dreams can be valid if you chase them. Huwezi kaa pale kwa nyumba ukategemea kwamba mengi yatakuja kupitia miujiza. Miujiza ilienda na Yesu Kristo. Lazima ung'ang'ane, upambane ndio mengi yakuje. Na wasalimia wote mafans wetu wote, nawaambia shukran sana, keep up, keep up and go, endelea, unajua kizungu bana, kizungu bado ngumu kidogo, lakini tunapambana. Endelea kufuatilia runinga ya Kishazi. Tu hapa ndio tuna entertain, tuna inform, tuna inspire na mambo mengi tu yatakuwa sawa.
Until next time, show imekuwa lit sana. Until next time, same place, eh? Same time but not same place. Goodbye. Good for now. Bye bye.